Waandishi wa habari pamoja na Watanzania wote, tunashukuru kwa kufika kwenu eneo hili. Dhumuni la kukusanyana hapa ni kwa ajili ya kuzungumza na Watanzania mambo mawili matatu. Kwa majina naitwa Abdalla Mohamed aka Mkojani au Kipupwe Bachani, yote ni majina yangu. Katika mkutano wangu huu mfupi na ndugu waandishi wa habari, kitu ambacho nilikizungumza wiki mbili nyuma kwamba Jumapili tuna jambo letu, tuna jambo letu. Naamini watu wengi walikuwa na shauku ya kutaka kujua jambo lenyewe ni jambo gani. Kama mnavyoona hapa meza kuu tumeenea, tuko watu wanne, lakini mtakuwa mnajiuliza maswali mengi sana. Huyu kijana wa pembeni hapa, kijana mdogo ni nani? Jambo lenyewe linamhusu kijana huyu ambaye anaitwa Ikra, ni msanii wa muziki. Nimemleta kwenu Watanzania, tunawaomba sapoti yenu muweze kumsapoti, na ndugu waandishi wa habari muweze kumpa sapoti, kipaji hiki kisiweze kupotea. Karibuni.
Abidi acheke kwanza. Wewe sio useme karibuni, lakini sasa wewe useme.
Ni wewe tu.
Huko hamna action. Mmoja hata nifanyie hivi. Kwa hiyo kama mnavyoona, kama nilivyosema hapo awali kwamba meza kuu hapa kuna TIN White, kuna mimi Mkojani, kuna Ikra, kuna Kayumba. Nianzie upande wangu wa kushoto. Bwana, karibu sana.
Umepika nini?
Chakula.
Eh bwana.
Dakika moja jamani. Tulipoishia.
Tuendelee.
Ndio uanze sasa TIN White.
Eh bwana, mimi kwanza niseme nashukuru sana waandishi wa habari tulipotoa taarifa ya kuja na tumejitokeza kwa wingi, kwa sababu ni first time kusema waandishi wa habari tunawaita, tunataka kuzungumza na nyinyi. Sikutegemea kwa hizi mic zilizokuwa hapa ni nyingi, na najua wengine hapa mtakopi material. Kwa hiyo tunashukuru kwa sababu umefika wote kwa kutaka kujua kitu gani ambacho nataka kuzungumzia. Ndugu yangu Kipupwe Bwana Abdalla Mzunda ameniambia ana kijana na anamsimamia katika shughuli nzima za muziki. Nikasema kwa sababu wewe ndo mimi, mimi ndo wewe, kwa mimi siwezi kukaa mbali, lazima niwe karibu na wewe. Kwa hiyo kwa hiki kitu chote ambacho kinaendelea na msapoti, na nafikiri pia kwa huyu kijana naomba Watanzania wote tumsapoti, waandishi wa habari. Najua kuna media tofauti tofauti, lakini pia kuna zile page za Instagram na tofauti tofauti, hata kama ziko Facebook picha na nini, sometimes unaweza uka paste, yani ukachomeka pale namna gani kwa ajili dogo aende. Na sababu kubwa pia kuja na Kayumba ni wale vijana ambao walianzaga kama huyu, na yeye pia atazungumza kwa upana wake na ukubwa wake, kwa uelewa wake, ili kila mmoja aelewe, kwa sababu tunataka vipaji vyote vifike. Unajua sisi tayari wakubwa, kwa lazima tutengeneze ngazi ya wengine kufika, kwa sababu tunavyoenda tunazidi kupotea. Tulikuwa na watu wengine wakubwa nao wamepotea, lakini pia walitushika mkono mpaka sisi sasa hivi tuko maeneo haya. Kwa na sisi pia lazima tushike wengine tuweze kwenda nao mbali. Tunaomba sana Mwenyezi Mungu atusaidie katika hili ili tuweze kufika mbali zaidi. Najua mna vitu vingi mnataka kuniuliza. Tutakutana shopping. Kwa labda nafasi hii sasa nimruhusu Kayumba.
Mwambie akae.
Njoo ndugu yangu.
Kwenu?
Nzuri.
Kama tulivyosema kwamba leo tunamleta Ikra kwenu. Benikiu, nakusikia wewe. Changanya. Kama tulivyosema mwanzo kwamba leo tunamleta Ikra katika tasnia hii ya muziki wa Bongo Flava, lakini pia kuonyesha ukubwa wa Ikra kwamba kipaji chake sio cha kutafuta na tochi, tumewaletea nyimbo 5. Hivi tunavyozungumza tayari tuna nyimbo 5 mkononi ambazo nyimbo hizo tayari zinapatikana katika platform tofauti tofauti. Huko YouTube tayari nyimbo zipo. Kuanzia sasa hivi unaweza ukaingia YouTube ukaenda kumtafuta Ikra. Kuna nyimbo yake ya kwanza ambayo inaitwa Wake Up, ameimba mwenyewe. Pia kuna nyimbo yake ya pili ambayo inaitwa Usia, ameimba, naona mic inaanguka, ameimba na Kingwendu. Na pia kuna nyimbo nyingine pia kuonyesha kwamba tunamsupport Mheshimiwa Rais, ameimba na Dulla Makabila.
Kwa hiyo tuna nyimbo nyingi, lakini tumeanza na nyimbo 5. Hivyo basi tunahitaji support yenu kubwa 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 wa Tanzania. Ikra, hebu wasalimie mashabiki wako.
Kwa jina naitwa Ikram Shaziki Juma, nimetokea mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Namtumbo. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuonyesha kipaji changu, ninaomba sapoti.
Sawa. Watanzania ndio piga makofi.
Watanzania wanapigaje makofi wakati wako nyumbani wanatuona?
Si wanatuona.
Wanatuona lakini hawezi kupiga, wapige huko huko. Nadhani mmemuona mtoto amejipresentation vizuri, kwa hiyo mziki upo, na nasema kwamba kama meneja wake nimejizatiti vizuri kuhakikisha kipaji hiki kinafika mbali.
Usiseme lakini kwa maokota madini.
Hiyo habari ya madini unaijua wewe, tulia ndugu yangu, utakaribishia majambazi.
Basi.
Ndiyo jamani, niulizeni basi.
Tunakaribisha maswali.
Angeimba kidogo. Ai, imba hiyo wake up ambayo ndo tunainaniwa hapo.
Angeimba hiyo nyimbo
Atwende.
ili present kwanza.
Haya sawa. Ngoja. Sema. Tulia, nitakwambia vipi. Na kwa sababu EP yetu imebeba jina la Wake Up, na Ikra unaweza ukawaimbia hiyo nyimbo ili waweze kuelewa vizuri.
Na waasa wenzangu, usia mwisho ya leo sio ya kwangu, minawaza kesho. Katika walimwengu kuna vingi vitisho, hata lengo la Mungu sote tule kwa jasho, na ndo maana nang'ang'ania ndoto zisijepotea, lengo ni toboe boe Tanzania, nazo shule zikifungua nitapambania, mitihani ile ile imesogea.
Oe Tanzania yani ile
Kijana wake up, una muda sasa, achana na maovu, una.
inatosha.
Una muda sasa.
Inatosha. Muda sasa.
Hey.
Mambo ni mazuri tu. Ndio jamani.
Isha maswali eh?
Tunakaribisha maswali sasa.
Sawa. Kwa KIPUPWE umesema kwamba dogo ametokea mkoani huko Kahama, sijui Ruvuma.
Naam. Ruvuma.
Umesema ametokea Ruvuma. Kwa mara ya kwanza ni wewe uliweza kumfahamuje?
Kwa sababu sasa hivi wanasema kwamba dunia ni globalization, dunia ni kama kijiji. Kupitia hii mitandao ya kijamii nikaweza kuconfirm, nikakutana na babake, nikaweza kuona kipaji chake. Nikasema kabisa tukishirikiana kama familia, mimi pamoja na familia yake, tunaweza kumfikisha mbali. Yeah, ni kupitia social network, mitandao ya kijamii.
Hiyo mitandao ya kijamii.
Yes.
Sawa, umetuambia kuna nyimbo hapo ambazo leo mnaziachia na tayari mmeziweka kwenye platform mbalimbali. Je, hizo nyimbo ni audio au kuna video ambayo pia zipo tayari?
Ziko full mkoba, audio na video zake na picha zile za cover.
Za cover. Kwa ambao hawajui hiyo YouTube channel ambayo inapatikana hizo kazi ni ipi?
Inaitwa Ikra hivyo hivyo, Ikra Tz. Au kwa maelezo zaidi unaweza ukamfollow katika page yake ya Instagram, tayari iko active, inaitwa Ikra Tz. Ukiingia pale kuna link itakupeleka kabisa katika hiyo channel yake na kuweza kuona hizo kazi zote ambazo tunazipresent kwenu leo.
Okay, sawa. Wasanii wako wengi sana Tanzania. Uliamini nini kwa Ikra?
Mimi nimeamini kwamba ili uweze kutengeneza gorofa lazima uanze na msingi, foundation. Na kuna kauli inasema kwamba hata mbuyu ulianza kama mchicha na mbwa ukimchukua ukubwani atakusumbua kwa sababu utakuwa umjui jina, utataka kumuita Sumani kule akaitwa Devi. Kwa hiyo nimeona nimtafute kijana mdogo niweze kumtengeneza katika principle nzuri ili aweze kuja kuwa kama wasanii bora kina Kayumba, kina wengine wengine ambao walianzia katika umri kama huu. Nimevaa viatu vya Mkubwa Fella.
Okay.
Mnaweza mkaniita Fella Mkojani.
Okay, sawa. Tufahamu Ikra bado anasoma au
Anasoma.
okay, unawezaje kubalance hapo kufanya muziki na kusoma pia? Huoni kama kutamchanganya?
Tuna balance. Kwa mfano kama leo ni Jumapili hakuna masomo, ndio maana tumeweza kuzungumza na waandishi wa habari, kwa sababu pia mimi kama meneja wake nazingatia shule ili mradi msanii wangu baadaye asiweze kuja kunisumbua, kwa sababu elimu ni kila kitu. Lakini pia elimu, kama mtu ana kipaji pia unamsupport na unasupport elimu yake. Kwa hiyo tunakesha huku na huku, lakini shule pia iko pale pale.
Na juzi tulimuona Mkubwa Fella alikuwa ameposti kwenye Instagram kama alikuwa ana present Ibra kumpeleka yeye.
Kuja kuona wewe na wewe unaongea kwa nafasi yako kama ni manager ambaye utamsimamia. Hii unaweza kutuweka sawa hapo.
Yani mimi Mkubwa Fella, kuna watu wengi wako nyuma, kikubwa tunataka huyu mtoto aweze kufika mjini. Kwa hiyo kwa nafasi ya Mkubwa Fella pia kusema anampeleka mjini pia ni sawa. Yani mtu yoyote kama hapa kunaona kuna TV tofauti zote zinampeleka mjini. Kwa hiyo dhumuni tunatengeneza nyumba moja, tuwezi kugombania fito. Tunataka kijana afike mjini. Kwa yoyote yule ambaye amekubali kusupport kama Mkubwa Fella naye ni manager, kwa sababu msanii anaweza kuwa na watu wengi ambao wanamsupport ili mradi aweze kufika katika kile kitu ambacho mnakifikiria kama timu. Kwa pia Mkubwa Fella ni moja ya timu hii pia kuhakikisha Iqra anaweza kufika mjini.
Ningependa kufahamu chingine pia, je, wazazi wa Iqra wako hapa mjini ama wako Songea?
Wako Songea na Mtumbo.
Kwa hiyo hapa anakaa kwa Mkojani.
Swali lingine?
Swali lingine mara ya kwanza.
Swali yawe
Sisi tumechelewa kidogo, lakini tunataka tujue kwa nini Kayumba alafu pembeni kwa nini Tin White.
Tin White, ukizungumza Tin White na Mkojani ni wanafamilia. Sijui umeshanielewa. Yaani hawezi kwenda Tini bila Mkojani, Mkojani hawezi kwenda bila Tini. Kwa hiyo kitu kama hichi hata mashabiki wetu tungewachanganya kwamba inakuwaje anakuja Kayumba, Tin White anabaki. Kwa hiyo na kwa nini Kayumba? Kayumba tumemweka hapa kwa sababu kuwa mfano bora kwamba yeye mwenyewe alisapotiwa akiwa kijana mdogo kama huyu, mpaka leo anafanya vitu vikubwa, wanakuja wasanii wanapotea, still Kayumba bado yuko nondo, mguu wa shingo, mguu wa roho, bendera chuma, mlingoti chuma cha leli. Au nimekuongelea sana mzee?
ni vizuri.
Mkojani, umejipanga vipi katika kazi ya kummanage kijana wetu hapa, kwa sababu tunajua kwamba mziki una changamoto nyingi sana sasa kwenye kumanage wasanii. Wewe na timu yako mmejipanga vipi kuhakikisha kijana anafika katika malengo yake ambayo kama management?
Mimi na management nzima tumejipanga vizuri. Ndio maana kitu chochote tunachokifanya unaona kabisa hata hii mipangilio hapa tunazungumza na ndugu waandishi ndo katika hali ya kujipanga, au sio bwana? Na kikubwa pia tunahitaji sana support kuliko bajeti. Tunategemea sana Watanzania kwa sababu tunafanya kitu kizuri. Ukikifanya kitu kizuri basi kitaweza kusapotiwa na Watanzania wenzio kwa sababu wanataka vipaji kama hivi visikutane na sand fire, changamoto. Unaona kuna kose si sand yani mchanga, fire ni moto.
Na Sandify. Ah, umesoma.
Sasa meneja bila Kiingereza jamani. Lazima haviendi.
Haviendi.
Sasa tutietie maneno ya Kiingereza kidogo.
Yaani kuwe kuna motivation.
Motivation.
Kwenye uchaguzi wa nyimbo nataka kuzungumzia hapo.
Yes.
Utunzi wa ngoma zake anatunga mwenyewe ama inakuwaje?
Yaani ili mradi kitu cha kwanza kilichosababisha tukagundua kwamba ana kipaji pale alipoanza kuandika nyimbo zake mwenyewe. Kwa mfano kama Wake Up ameandika mwenyewe. Unaona mtoto mdogo kama huyo anaandika mashairi ya Kiingereza, kuna maneno ya Kiingereza kwenye chorus. Anaandika vizuri, anaonyesha mashairi, yani anaandika kitu hata wewe mzazi kina kumotivation.
Hilo neno wake up.
Wake Up. Mimi ndo nimelikubali. Sijui umeshanielewa. Na nyimbo nyingine tunamsaidia kuandika kwa sababu sisi wenyewe pia ni watunzi, tunakaa timu nzima ili mradi tuweze kupata kitu kizuri pale katika ukubwa wetu, kumwambia bwana hapa turekebishe hiki. Lakini vitu vingi Iqra akiwa studio anashangaza sana watu. Anawaandikia hadi watu wengine wakubwa studio anawaandikia ngoma. Ni kipaji ambacho tunaweza tukasema ni genius. Ni kipaji cha ajabu sana ambacho hakijawahi kutokea katika kizazi hiki ukiwatoa kina Kayumba. Swali lingine?
Kwa hiyo tutegemee collab labda kati ya kijana wetu hapa na Kayumba.
Tena
Yaani hiyo ni anytime baba hiyo. Yaani hiyo baba sio ya kuuliza, yani ni anytime. Yani ni muda wote Kayumba na Iqra. Tutaliongelea lakini kwa sababu umeliuliza ni anytime.
Vipi sasa kuhusu kuvuka mipaka ya nje? Kwa sababu tunaona wasanii wengine ambao wametangulia wanavuka nje, mfano kama Nigeria, Marekani. Je, ushajipanga katika kipengele hicho?
Kwa sasa hivi tunazungumzia kwanza Tanzania. Tuivuke hii mipaka ya Tanzania, ni mikubwa, uende Zanzibar, uende Tanga, Morogoro, uende Songea, uende sijui wapi. Hii mikoa ya Tanzania kwanza tukiivuka yote ikitupokea, tutarudi tena kuitana kuja kusema sasa tunafikiria kwenda kuvuka nje zaidi, kwa sababu hapo tena tutakuwa tunajiveka ujoha. Tuanze kutaja Nigeria saizi na mipaka mingine imefungwa mambo ya corona haya.
na mipaka mingi simefungwa tena.
Kipupwe, kuna swala ambalo wasanii ambao wanakuwa wanaanzaga kwa umri mdogo kama ambavyo kijana wetu hapa. Kumbuka kwamba Dogo Janja ni mmoja kati ya msanii ambaye alianzaga akiwa mdogo kabisa, alichukuliwa na Madee Baadaye akaja akakuzwa, lakini baadaye alikuja kutokea mushkesh kidogo hivi kwenye Dogo Janja na management yake akaja akaondoka. Na leo wewe tumekuona umemchukua kijana ambaye ni mdogo na ambaye unasema kwamba unamkuza kama meneja wake. Huoni kama mbeleni itakuja kutokea vile vitu ambavyo kama vilitokea kwa Dogo Janja kutoka kwenye management yake, na kuna maneno mengi sana alisemwa kama alikuwa anakula hela sana ya Dogo ambaye alikuwa anafanya kazi sana. Huoni kama kwako kitakuja kutokea hiyo baadaye, baada ya Dogo kuja kufikia nafasi fulani amejulikana, lakini akaonekana kama hapati kile kitu ambacho yeye anastahili?
Unajua mimi kwa Ikra na timu nzima kwa sasa hivi sisi hatufanyi kimaslahi. Sisi tunafanya kwa ajili ya kumsapoti kipaji chake kisipotee. Kwa hiyo hayo mambo ya baadaye tukianza kuyazungumza kwa sasa hivi, kwa sababu tunafanya kazi kisheria, kuna mikataba ya wazazi tumeingia nao ambao wao wana akili timamu, wamefika umri wa kusaini mikataba. Kila kitu tunajifunza kutokana na wenzetu walipoteleza. Siamini kwa sasa hivi meneja yote anaweza kaingia katika matatizo na msanii, kwa sababu kila kitu kipo kisheria. Naona hilo limekaa kisheria zaidi. Kuna jela, kuna mahakama, kuna vituo vya polisi, kuna kulogana.
Kuna kulogana.
Hapo kwenye kulogana, pigwa tunguli unatulia.
Swali lingine kazi yangu. Kama muita majina kliniki. Jamani mwingine.
Maswala yameisha.
Umetosha?
Imetosha. Tufunge.
Fresh.
Kwa hili hapa yani tumefunga labda. Kwa mimi hapa. Kuna swali lingine kwa wewe mkubwa. Kuna clip inaonekana inasambaa sana Instagram ikionyesha kuwa unasema kuwa stand up comedy ukipata nafasi ile utaumiza kuliko wale ambao wamepata ile nafasi. Ila tu wale wenye ile nafasi hawataki kukupa ili wewe uonyeshe ubabe wako. Unalizungumziaje?
Nishalizungumzia huko.
Nimalizie. Yaani ulizungumzia lakini likaa in short. Alikuwa katika long time yako.
Ni hivyo yani, wale wadau wao watoe nafasi, sio kwa mimi tu, hata kwa TIN White. Watoe nafasi siku moja tusimame nao kwenye hayo masteji ili waweze kuona kwa nini kanga ana madoa madoa. Yani vitu vingine tukiviongelea kwa mdomo hapo vitakuwa kama
Watakuwa wamechezea peni.
tunajaribu Dula kumuita Abdalla. Kwa hiyo mimi naona nimeliweka tu wazi. Juzi nilikuwa na ile interview, ni kweli hatujapata hiyo nafasi, lakini pia bila kutegemea hiyo nafasi, pia tukitulia tutaandaa wenyewe tuweze kuwaonyesha wananchi kwamba hicho kitu tunakifanya, tunaweza.
Tunaweza kufanya.
Yani ni kitu kwa sisi ambacho hatuwazi, yani hatukiwazi, ni kitu cha kawaida na tunaweza kukifanya mkitunga mkono waandishi wa habari. Naam, naam. Nifunge. Wewe mwanangu uliza swali hata moja.
Nishauliza dogo.
Ushauliza. Nani hajauliza?
Swali lingine.
Swali lingine la mwisho. Tupate swali la mwisho.
Jamani ndo tupo hapa leo.
Tumalize maswali, tupo.
Kayumba yupo hapa.
Kayumba yupo.
Tini yupo, Ikra yupo. Bwana Mkojani yupo.
Maswali hayo ni
Hebu waulizeni na wenzangu kidogo.
Ya wewe ndo meneja.
Haya.
Meneja, tunakuuliza umesaini mkataba miaka mingapi na wewe?
Mkataba ambao tumesaini kwa sasa hivi ni mkataba, sio vizuri kuutaja kwa sababu pia kusema labda ni wa muda fulani wa muda fulani pia inaweza ikaleta ushashi, kwa sababu ujue na mziki ni fitina. Kuna mwingine anaweza akaona mkataba wa bwana Mkojani na Ikra unaisha kesho. Kesho yeye akapanda dau akanichukulia msanii wangu, tukaanza kulogana. Kwa hiyo sio kitu kizuri. Ila mkataba upo. Upo. Mkataba mnono tu. Maswali yameisha. Muulizeni Kayumba chochote na jamani, anakavaa miwani nini? Muulizeni basi kavalishwa na nani ajisikie.
Kavalishwa na nani?
Kavalishwa na nani?
Au tufunge zile?
Hatufunge, imetutosha. Mnahisi kabisa tulichokikusudia kinaenda, kwa sababu tunataka kiende hiki tu.
Ah, mtakuwa mnataka zile moja moja. Sawa.
Moja moja tu kutoka hapa kuna interview zingine nje hapa. Hizo ndo zinakuwa ngumu hizo. Kwani msifanye hapa hapa tumalizane tu.
Hiyo zinahusu hiyo zinahusu wewe mmoja yule.
Wanaogopa.
Twende ndugu yangu, umefika saa hizi kama una lolote tu.
Wale waliofika sasa hivi au nini, bado haijatosha, bado haijatosha.
Hao waliofika sasa hivi wana labda tu brief kidogo ambao wamefika sasa hivi. Tunamtangaza kijana huyu kumleta katika industry ya muziki wa Bongo Flava, na mimi nikiwa kama poti. Kijana anaitwa Ikra, ni kijana.
Chi. Jamani, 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 jamani. Mungu Baba wetu tusaidie, tushike mkono tusonge. Watanzania tusikate tamaa, tupige magoti tuombe.
Wananiita mbunge mtarajiwa, ama ukipenda basi nite Mshua Master. Bwana, mimi Kingwendu lile bwana, naangalia sana Top Level TZ. Heno heno kwa raha zangu. Thank you my friendos.